Maji ilikuja, mlisikia usiku ama ni asubuhi?
Hii maji ilianza kujaa saa 5 usiku. Saa 5 ndio maji ilianza kujaa. Mimi kutoka kwa hii nyumba nitoka hapa saa 5:30.
Korada nati.
Mbona nyinyi wanaendelea bado kuishi hapa? Muogopi nyumba isibomoke?
Basi Saja kwa mbele.
Tunatafuta mahali vile tunaweza kuwa.
Yeah. Unaitwa nani?
Mimi naitwa Mrata.
Murata. Na wewe?
Naitwa Boni.
Boni. So maji ilikuwa imefika hadi huku juu kabisa.
Maji ilitoka hapa ikaenda kwa kale kanyumba, unaona kameanikwa kaguo ka blue na yellow pale ng'ambo.
This place manze, si mahali pazuri pa binadamu kuishi. Kuna harufu mbaya, wanyama wamekufia hapa, kuku, nguruwe na
Ni nini watoto wana pampers, wana nini hizi socks pale tena pale tumewekwa hapa kwa watoto hapa nini kunanyesha, na tunataka tu usaidizi.
Lala chini kabisa. Unalala chini kabisa.
Currently, we don't have syrups for kids. We only have medicine for adults. And my request is that if you are hearing this out there, please help us.
My name is Emily Muthiga, and I'm here for the medical camp, whereby we are based in Mathare, Mabatini, and Mathare Polytechnic behind me. And the reasons why we came here is because we came to realize now there is an outbreak after the floods that came in and hit Mathare, and the outbreak is cholera, whereby like today we had a sepsis and a kid who was critically ill, and we had to take cautions as they were. So that's the reason why we are here, to give us our own services for the people, as I present as well the Office of the Deputy President.
Mimi naitwa Karo na tumetoka sehemu za Gumba. Huko chini tuko tunakaa tu vizuri, lakini vile mafuriko ilianza, vile mvua ilianza, yani kila kitu tu ilienda na maji. Hadi hizo nyumba zilienda tu na maji. Tukawa tukuje huku Ndugu. Huku Ndugu tulikaa wiki 2 tunakula vizuri, lakini vile watu walianza kuharahara nini medical ikaletwa, kani service tunapewa poa, lakini challenge iko ni nini, watoto wana pampers, wana nini hizi socks pale tena pale tumewekwa hapa kwa watoto hapa nini kunanyesha, na tunataka tu usaidizi ka kitu ka shule zinafunguliwa, tunataka vitabu na hizo vitu za kushughulikia watoto. Kaa hapa tumeambiwa tunafukuzwa, hatuna pale ya kuenda. Saa wamama wako hapa ndani wanasema tu kani watu wapewe tu kaa za tatu tatu tatu, waende watafute nyumba, watafute pale ya kuishi. Life hapa si poa sana. Iko watalala hapa chini. Ka ile room iko watalala chini na wako na watoto pia, hadi room yetu iko watalala chini. Wanajiuliza wapi ndo wataenda, tunaomba tujitayarishe tutoke tuende, wala pale ya kuenda. Sasa serikali tu watusaidie tu pale wanaweza. Hii room moja hivi hapa kuna watoto wadogo na wamama wao. Ile room kuna wazee na wamama. Ile room nyingine kuna medical, hapo ndo wanaume wanalalanga.
Leo mmeletewa medical, mna feel aje mambo ya medical?
Iko sawa medical, bado inaendelea hadi kesho. Medical iko sawa, naendelee tu hivyo.
Fika hadi huko chini kabisa.
Maji ilikuwa imeflow.
Hizo nyumba hazikuwa zinaonekana.
Zile nyumba
Hadi hizi zote.
hizi zote.
Hiyo yote ilikuwa ni bahari.
We na uko na courage gani bado ya kuendelea kuishi hapa hivyo?
Si tunaendelea na kujipanga.
Courage iko tu, tunatamani kuhama, lakini sasa hakuna vile unaweza anza kumove na huna anything. Sasa unabidi ukae tu.
Na sasa amuogopi bado mvua ingine, na bado serikali inasema ama watabiri wa hali ya hewa wanasema hiyo maji itazidi kuwa mingi sana. Amuogopi hii nyumba tena isiumbeumbe muanguke na watu wanabebwa na maji?
Tunaogopa, lakini hatuna sasa vile tunaweza fanya juu sasa
Hatuna otherwise. Sisi tunaweka Mungu mbele.
Okay. Naona hadi kuna miti hapa eh. Mimi sina kitu naweza waachia, lakini siwezi kosa kamia hapa. Maybe kanaweza saidia maziwa ama kachai, si ndio?
kwa saa.
Yeah.
Mahali kametoka Mungu aongeze.
Asante eh.
Wacha kwanza tuende tuangalie vile hali iko, eh.
Ah, sawa.
Sasa wewe na jina ni nani?
Boni.
Boni Morata.
Murata.
Mimi naitwa Boniface Mjana.
Nasikia mko mpaka na nguruwe hapa juu.
Maji ilitorosha chini kutoka chini. Sasa inabidi tupande na mzigo juu.
Lakini ulimpea pesa afanye nini? Ahame. Hiyo ni at least tulimpea pesa akakataa kuhama. Sasa kwa hivyo tunaharibu vitu zake, tunamtoa kwa fujo.
Na maji ikija tena leo usiku itakuwa namna gani?
Ikikuja leo usiku, kitu muhimu sana, bora usave maisha, usongange nayo mbele. Lakini wasiwasi ati tutoroke maji itakuja, hiyo hatuna.
Wakati maji ilifika hapa usiku, uliweza kutoka aje na familia yako na maji ni mingi?
Ile kitu iko saa ile maji inakuja, umejua hii maji haikuja once, ilikuja kama inaingia kwa nyumba ya jirani, kama unaona tu dalili ndio hii maji imeanza kuingia, na the more pia inakuja kuja, unaona tu the more way inasonga, umejua hii ni hali ya danger.
Oh.
Kama ni duka nilianza kusave vitu pande ya chini na ikikuja kuja vitu za mwisho nilitoa kama maji inanifikia hapa, lakini sasa zilikuwa vitu za mwisho juu, lakini tuko sure kitu kama hii haitawahi tendeka tena ifike hapa. Kama itachukua muda, itachukua muda mrefu sana tena ndio ifanye nini, ifike design kama hiyo.
Utakuwa umejijenga. Utakuwa umejijenga before irudi tena, eh?
Hiyo naye nimejua pengine Mungu atakuwa amenisongeza upande ingine na nikuwe nimesonga pahali, lakini for now sina anything pa kusema wala pa kufanya.
Okay. Lakini naona kila watu wote wameenda, ni wewe umebaki.
Tumebaki hata upande hapa nyuma, upande hapa nyuma kuna watu watu wako.
Wamerudi. Wamerudi. We. Sawa, naona shop inafanya kazi.
Tunafanya kazi ni venye tu wateja ni wachache, lakini tuko na imani bado tutaendelea.
Ehe. Mnaishi aje? Nasikia kuna harufu mbaya mbaya. Muogopi pia magonjwa?
Ugonjwa, umejua ugonjwa imezoea maskini, sababu maskini na ugonjwa ni kitu kimoja. Ndio kwa maana utapata for example, ugonjwa ikikujanga, ugonjwa inavamia matajiri sana kuliko maskini,
Ugonjwa imezoea maskini. Yawa usinanyako yawa. Huyu si atamaliza saa hii.
Asante.
sababu tumezoea tunapumua hiyo hewa na tunakula na tunasurvive. The way chokora pia kwa streets anakula hiyo takataka na ana survive.
Haya.
Hey.
My name is Nick Songoi Wafula. I'm a clinical officer by profession and also the director of Good Fortune Medical Clinic, which is located in Uthiru. I'm the spearheading person for this medical camp here. I'm leading the paramedic and all volunteers who came to the ground to offer their health support to the victim of the flood affected. I came here last week. I assessed the situation and I found out that a lot of people, they are suffering. Women, children, elderly, kids. Some of them, they stayed in the waters for hours, and the waters were above the waist. So you can imagine the amount and the bacteria that were entering through the body, especially for women. So for women, due to that, I came, I assessed the ground, we did the mapping, and we decided in a group of four. I, together with my team, that we will do what we can do to come and offer some aid here voluntarily. We are not in any connection to get money or to get anything, but we are just here to assist the victim that were affected here. And now from there, we arranged for this medical camp today. We mobilized our friends, our colleagues, the medical fraternity, the nurses, the clinical officer, the nutritionist, the medical officers, the orthopedic specialists. They turned up today, and you can see here we have a team of doctors, and they are attending to our people, and we really appreciate because they are doing this free of charge, so that at least they can cope anything that can arise or can cause an outbreak. Especially here we have an issue at hand that any minute, any time, we may have a cholera outbreak. So here we are doing the prophylaxis side, we are doing the treatment side, we are doing the preventive side, we are doing everything for them so that at the end of the day, they also feel that there is people who cares for them. As we always say, it is Kenya for Kenyans. It is us to go out and help our own. If we wait for anybody else to do this, we will be waiting for disasters and Things that cannot be even mentioned on the camera. So I really appreciate there are people who have chipped in, they have helped us with drugs. We were very down, we didn't have medicines. But there are people who have come at hand, they have helped us with drugs, so we are giving. Currently, we don't have syrups for kids. We only have medicine for adults. And my request is that if you are hearing this out there, please help us. Donate to us some medicine. Give us drugs for adults and kids. We are here today, we will be here tomorrow, and if God willing, we will be here the next day after tomorrow to make sure all the camps in this region in Mathare, people are treated, they are examined, and they receive what is the best for them. If any, there are other stakeholders who are offering food, who are offering clothing, but to our side, we are taking health as a priority. We want to offer good health. But in the process, they are processing the trauma of the flood and everything. At the same time, we can chip in and just fashion their life, just give them a smile, and just to make sure that everything works positively for them.
Mimi kwa majina naitwa Cynthia. Nimetoka hapa Mathare. Hapa Mathare tunahangaika, sisi tulihangaika na maji. Kama hapa venye sasa tuko, most of us hatuna pa kulala. Tuna wengine wanalala chini, wanatandika maleso. Hapa shida kubwa, tunaomba tu tusaidiwe. Hata tusaidiwe na chakula, nyumba, tusaidiwe na mattress, tuletewe mattress, mabrangeti huku.
Na mtu ajiangalia sio amebeba kunguni. Nimeona nimetoka na mtu.
Walikuwa wanaishi hii nyumba?
Yeah.
What?
Bado kunanyesha.
We. This is a riparian land, eh?
Yeah.
Angalia nyumba vile inakaa vibaya.
That was a house.
Yeah.
Hii haikuwa njia, hii ilikuwa nyumba.
Gani?
Zote ni nyumba.
Sio.
Ilikuwa nyumba? Haikuwa njia?
Hizi zote ni nyumba.
Ilikuwa nyumba.
Oh my goodness.
Ona hadi hapa.
Wow. So now, guys, this is Mabatini. Hapa ndio kunaitwa Mabatini. So floods zilikuwa zimefika kwa hii nyumba huku juu. So naambiwa pale hivyo katikati ile ilikuwa nyumba. So haikuwa ati ni njia iko hapo hivyo. So you can imagine vile watu walikuwa wanaishi. Wale watu walikuwa wanaishi hapo. So maji ilikuwa imewafunika huku kote. Wale watu nasikia walienda na maji, vitu zikaenda, walikuwa hapa hivi. So it's very chaotic. What?
Sitaki kubeba magonjwa nikienda kwa wagonjwa. Hapa ni muddy here.
This place is muddy.
Ah.
Dude, tunaenda.
You can see how it looks like, eh?
Don't you don't have
We have the boots. So hii hapa ndani tuko saa hizi, hii ni nyumba ya mtu. You can imagine. Hebu onyesha venye kunakaa. So that means pale chini kuna maji, so that means mtu akikanyanga hapo ndani inaweza sink. So river iko huko chini sasa. So river iko huko chini, ile ilikuwa nyumba ya mtu. Acha nisonge pale mbele.
Kweli? Hata hivi ya
What? Kuna harufu mbaya hapa.
Sasa unajua kuna place hapo kwa karibu na Ruwe na huwa kunatupwa na matakataka. Yeah. So unajua ni all sorts of rubbish.
So ilikuwa hii ni nyumba ya mtu hapa. So watu walikuwa wamesongwa na maji huko ndani. Ni aje?
Poa.
You know this area well.
Mimi ni mkaaji wa hapa.
Wewe ni mkaji hapa?
Eh.
Hebu tuelezee kulikuja aje, ili happen aje maji?
Hii maji. Hii maji ikinyesha hali ya kawaida inajanga inafika hapa.
Maji ya kawaida inafika hapa.
Yaani sasa kumechrome kabisa huku kumejaa. Sasa imejaa kabisa inafikanga hapa. Mimi ni mkaaji wa hii nyumba. Na nimekaa sana hapa.
Wewe ni mkaaji wa hii nyumba?
Eh, hapa. Nimekaa sana hapa, karibu miaka 8 hapa.
Hapa kwa hii nyumba.
Eh, na maji ipandangi hapa. Lakini vile ile ilikuja ikakrom mpaka hapa, ikajaa mpaka hapa. So tukaona ni hali ya kawaida, labda itapunguka ifanye nini? Iende. Lakini haikupungua. Ilikuja ikajaa mpaka ikafika hapa juu.
Maji ilifika hadi hapa juu.
Look at this place.
Ilipita mpaka hapa juu.
Yeah.
Mpaka hii nyumba ilifunikwa hivi.
Hii nyumba ilipitwa na maji juu.
Huku kulikuwa manyumba za wasee.
So hivyo ndio kulihappen.
So serikali inasema hapa ni riparian land. So after umetoka hapo ulikuwa na uko na family, vitu kulienda aje?
Mimi niko na familia, hata vitu zilitoka huku nyuma. I hope ukiangalia unaona hiyo maji ilibomoa mpaka huko nyuma. Ilibeba vitu ikapitishia huko nyuma.
Yes.
Mimi hakuna kitu nilifaidika nayo.
Hukutoka na anything.
Si kutoka na kitu. Hata huyu, hata hii ilikuwa nyumba ya mtu.
Ilikuwa nyumba ya mtu.
Sasa kulingana vile imefanya huko nyuma, ndio vile ilifanya huko. So ilibebanga vitu ikapitishia hapo kando ikienda nayo. Hata huyu hajatoka na kitu.
Poleni sana. We, maji ilikuja, mlisikia usiku ama ni asubuhi?
Hii maji ilianza kujaa saa 5 usiku. Saa 5 ndio maji ilianza kujaa. Mimi kutoka kwa hii nyumba nitoka hapa saa 5:30. Kama maji inanifikia hapo. So ndio nilitoka na familia yangu, watoto wawili na mama. So nikaenda huko. Tena nilienda pale mahali penye madama amesimama. Tena ikanifuata mpaka hapo. Ile kibanda unaona ile ya kuku. Maji ilifika hapo juu.
Kwa hivyo hapa kila mtu alikuwa anaenda ni kama anaogelea sasa.
Hapa ilikuwa sasa ni kuokoa maisha yako.
Hapa kunaitwaje?
Hapa ni kwa
Hii area.
Kwa shush.
shosho.
Kwa shosho.
Hapa ni.
Mabatini kwa shosho. Wale ukijaribu kuestimate wale watu wote walikuwa wanaishi hapa, mlikuwa wakaji kama wangapi ama the households ni kama ngapi?
So hivyo ndio kulikuwa. Sasa unajua ukienda kwa wakaaji unahesabu milango.
Kama above 30 families.
Kila mlango.
Above 30 families, eh?
Yeah.
Yeah.
Above 30 families. So ikaathiri upande huu na ule mwingine pia
Huku iliathiri na huko ng'ambo ikaathiri.
ikaathiri.
Yeah.
Haya, okay.
So hivyo ndio kulihappen huko.
Guys, that's how the situation is and kunakaa hivi. Hivi ndivyo kunakaa. So maji unaambiwa kwamba ilikuwa imefika hadi huko juu. Maji ilikuwa huko juu, imefika pale. Huyu ndiye alikuwa mwenye hii nyumba. Let me show you. My pocket, let me come. Okay. That's how the place looks like, manzi. Hiyo nyumba ilikuwa ya nani?
Hii nyumba ni ya jamaa mmoja anaitwa John. Yeye anakaanga hapo.
Inakaa ndiye alikuwa sonko
Yeye ndiye at least.
ama ndiye alikuwa landlord?
Hata kulingana vile alijenga na matarajio hata hii maji kidogo kidogo inakuja hapa, haiko inafikanga huko.
Eh. Yeye ndiye alikuwa landlord.
Yeye ndiye alikuwa landlord hapo. Hii nyumba ni yake, alijenga tu hapo.
Okay. Na hapa mulikuja aje nyinyi wenyewe?
Si hapa kukuja hapa, hapa tulikuja kama kurent. Juu hizi manyumba zilikuwa na wakati hakukuwa na shida yoyote. So hata kulingana vile watu walikaa na hapa na kulingana vile mimi nimekaa hapa. Nimekaa kama miaka kidogo hapa, ni miaka 8, ilikuwa inaelekea mwaka 9 nikiwa hapa.
Hizi nyumba mulikuwa mnalipa pesa ngapi nyumba?
Hizi nyumba tunalipa. Nyumba tunalipa 2000.
2000. Nani ana correct rent? Landlord wako alikuwa ni nani?
Landlord wetu ni watu wa kina Robo wa Shosho.
Oh, ndio masema landlords, eh?
Hao ndio malandlord wa huku. Taja Shosho, yeye ndiye landlord wa huku.
So baada ya hapa unafikiria nini sasa bro?
Sasa hapo najua maisha imesimama. Juu hata mpaka kwa saa hii mimi hata sina tuseme kitu naweza kimudu nayo. Mimi nilikuwa mtu wa biashara ya kawaida. So hata pesa ya kazi nilikuwa nayo nikapea mama nikamwambia niwekee hapo kulingana vile nilikuwa nimetoka kwa barabara mvua imeninyeshea. So hiyo pesa pia nayo aliweka hapo na vile maji ilikuja ilipeleka kila kitu. So mimi hata kishughuli sina sasa.
Okay.
Niko na watoto, niko na familia. Hata kwa saizi sijapata pesa ya kurent mahali.
So namba yako ya simu ni gani? Hebu tupe namba yako ya simu. Unaweza iandika tu hapa.
Namba ya simu 07000 936 17.
Yako ya simu. 07?
000 936 17.
Jina ni nani?
Albert Airo.
Albert Aila. Okay.
Airo.
Airo. Haya. Guys, huo ni Albert, namba yake amepeana. In case kama kuna mtu wote anasema kuna familia, mtu wote anangependa kumsaidia, naweza msaidia. Mbona hapa kuna harufu mbaya si ya kawaida?
Hapo unajua sasa hiyo ndio ilikuwa exit ya hiyo maji kupita.
Hii.
Kila kitu ili collect ilikuja ikatupa hapa. Unaona hata hizi ni makuku ndio zinanuka.
Oh, ni hizi makuku.
Kuna manguruwe hapo. So pia hii ilikuwa nyumba ya mtu. Pia hii ilikuwa nyumba ya mtu.
Makuku, manguruwe.
Kila kitu iko kwa hii takataka, so ndio maana unasikia harufu iko hivyo.
Ona, sasa hii nyumba yangu nyuma ndio hiyo.
Na hii ndio nyuma.
Hiyo ndio nyuma sasa. So tutaichukulia vile imekuja.
Hii maji ilikuja ikabomoa huku kote sasa. Hii maji.
Hata hii nyumba ikuangi hapa. Hii yenye unapita ndani hii. Hiyo ni kusongeza ilisongeshwa.
We. Wa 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 wa.
Just to remind you that you should be grateful for any small thing you have.
People should be grateful.
They should.
Yule maana ako na huzuni.
Hmm?
Yule mtu ako na huzuni sana.
Sana, sana.
Sana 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 sana. Ako na huzuni sana.
Sasa aki atafanyaje?
I'm with this lady here. Hi. We.
Hi. Unaona hiyo ground aje?
Unaitwa nani bro?
Hivyo.
Wewe ulikuwa unaishi hapa?
Sisi tunaishi huko juu.
Mnaishi huko juu.
Hawa ndio wamejaribu kuhost.
So nyinyi ndio mumehost watu, mumerescue mkiwa host huko nyumbani. Kwenyu kuna watu mumehost?
Tumewapeleka kwa camp kama hiyo polytechnic kwa Gogo.
Yes. Yes.
Yeah.
Okay.
Please tafadhalini tutoke kwa magonjwa juu hii ni magonjwa, mkumbuke msibebe ugonjwa mkipelekeanga watoto wenyu nyumbani.
This place manze, si mahali pazuri pa binadamu kuishi. Kuna harufu mbaya, wanyama wamekufia hapa, kuku, nguruwe na
Tena hiyo ni uongo, wanyama.
Nikuonyeshe kwingine.
we.
Hapa itoshe.
Tunadai kumuonyesha mahali ataona maji sasa.
Ah, itoshe.
Okay.
Acha itoshe. Mama, kwani ulirudi?
Bado ni kuangalia tu.
Ulirudi?
Okay.
Unajua tumeona umefunga nyumba tukadhani usharudi.
Anacheka kama iko safe.
Mumerudi kwa manyumba tena?
Kuna mtu hadi anaishi kwa nyumba.
Hmm?
Kuna mtu anaishi kwa nyumba.
Wewe utafanya aje? Si afadhali kwako. Ati waoga wa kwetu waoga.
We. Niaje? Nyinyi mko safe kidogo eh? We. Oh, hiyo ndio maji sasa iliwapata hadi hapa. Ni hapa.
Na maji ilifika tu.
Kuna nyumba zimesink eh? You can see how the place looks like manze. Ni kubaya. Ile ilikuwa kanisa. Hii ni kanisa. Pia kanisa imeanza kusongwa na maji. Inaitwa Christian Roho Fueni.
Kanisa inasimama.
Roho Fueni. Church Mathare St. Joseph. Okay. Maji ilikuwa imefika hadi hapa juu.
Maji ilikuwa imefika hadi hapa mahali tumeketi.
Hapo.
Ilikuwa imefunika huko kinyumba.
Hebu nikuje hapo juu nione hizo nyumba.
Kuja kuja hata utuachie ya kukula raha.
Hey.
Tuogopi.
No, si touch anything. I'm just hapa tu juu.
Nati poa sana.
Mambo? Mko fiti?
Niko poa.
Ni aje?
Korada nati.
Mbona nyinyi wanaendelea bado kuishi hapa? Muogopi nyumba isibomoke?
Basi.
Tunatafuta mahali vile tunaweza kuwa.
Saja kwa mbele.
Yeah. Unaitwa nani?
Mimi naitwa Murata.
Murata. Na wewe?
Naitwa Boni.
Boni. So maji ilikuwa imefika hadi huku juu kabisa.
Maji ilitoka hapa ikaenda kwa kale kanyumba, unaona kameanikwa kaguo kabuluu na yellow pale ng'ambo.
The affection imegonga kids, like for today and yesterday we had a cholera issue of 5 kids, and we have Isolated them as well. Now we have a total of 2,936 people who are suffering with tuberculosis. That is an airborne disease. So this place is still not safe, even if I'm not wearing my mask. I'm just putting myself at a risk. I appreciate for you, Dimples, for coming and taking this for us. I appreciate for you, Dimples, for coming and taking this